Gani mtazamaji wa Kiduka Online TV, na leo tena katika Sports Place ndani ya Jamhuri Stadium ambayo tunatamatisha mechi za msimu wa Ligi Kuu wa Tanzania Bara 2022 2023, mechi ambayo inapigwa kati ya Dodoma Jiji pamoja na RUVU Shooting, na RUVU Shooting ni wenyeji wa mechi hii ya leo. Tayari RUVU Shooting wameshashuka daraja katika msimu huu wa 2022 2023, hali ya kuwa Dodoma Jiji wamekuja kutafuta mabao. Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Nzuri. Na unazungumziaje mechi ya leo, hali ya kuwa umetoka nyuma bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji?
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu tumepata matokeo. Tumeshindwa kucheza vizuri kwa sababu ya fatigue. Tumesafiri safari ndefu, tumefika, tujapata muda wa kutosha wa kupumzika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa haya matokeo tuliyoyapata.
Unaambia nini mashabiki?
Wale wa RUVU Shooting, sisi kama Dodoma tunaombea heri. Ni bahati mbaya imetokea, haukuwa msimu mzuri kwao, wameshuka daraja, lakini wasikate tamaa, wakajipange kwa ajili ya msimu ujao.
Ah, shukran. How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine. Now, how about the match of the today? Now, I know you are the winner of this match of the today.
Well, we thank the players, we thank God, we thank everything. We tried hard, we worked very hard. It's so many games at the same time. Good performance the last couple of games. We maintained and we just adjust and adapt. Different action, different reaction in every game. We're happy.
Oh, you are happy.
What did I expect before I come here?
Yes.
Okay. No, we expect a tough game. I always love RUVU Shooting, the way they play football. And I don't think they deserve to be down there. I feel very sorry for them. And that's it. We wish everybody good luck for the next season. Thank you.
Okay, thank you. Kama mchezaji wa timu ya Dodoma Jiji na mmetoka na ushindi wa bao 1-0, unazungumziaje mechi hii ya leo?
Tumefurahia matokeo kwa sababu ilikuwa ni muhimu leo sisi kushinda ili tukae sehemu salama kwenye ligi. Ukizingatia leo ndio mechi ya mwisho.
Na yani unazungumziaje mechi ya msimu ujao?
Ligi ya msimu ujao nafikiri itakuwa ngumu kwa sababu unaona tokeo udhamini wa Azam umeingia, ligi ni ngumu kila siku. Ukiangalia msimu uliopita ilikuwa ngumu, msimu huu imezidi kuwa ngumu zaidi. Hivyo.
Asante. Habari yako?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unazungumziaje mechi ya leo na mmetoka nyuma ya bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji?
Mchezo ulikuwa mgumu, ndio maana matokeo ambayo tumeyapata yamekuwa hayaridhishi kwa upande wetu. Kwa hiyo kiufupi wenzetu wametumia tu nafasi.
Unawaambia nini mashabiki ambao na ukiangalia tayari wao wameshashuka daraja na timu ya RUVU Shooting?
Mashabiki kikawaida, mashabiki hawahami. Kwa hiyo hata kama timu inafanya kwa staili yoyote ile, mashabiki wanatakiwa kusupport timu yao kwa staili yoyote yani, hata kama imeshuka daraja, imepanda, vyovyote vile, imepata ubingwa, haijapata. Kwa mashabiki hawahami. Kiufupi mashabiki waendelee tu kuisupport timu yao.
Asante. Habari yako?
Salama.
Unazungumziaje mechi ya leo na mmetoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya RUVU Shooting ambao tayari imeshashuka daraja katika ligi kuu ya msimu huu?
Kwanza jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na hakuna cha kufikiria kingine zaidi ya msimu unaokuja. Sehemu tulipokosea nadhani walimu na stafu watakaa wapi kwa kurekebisha, wapi kwa kuweka timu iwe vizuri msimu unaokuja.
Unajisikiaje kucheza uwanja wa nyumbani leo hii?
Kwangu mimi nasikia faraja sana kwa sababu nimemalizia ligi nyumbani. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaahidi mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba utabaki katika timu yao msimu ujao?
Hayo ni mambo ya technical bench na staff wenyewe ndio atakayeamua.
Asante. Ni mchezo umeuona vizuri mwanzo mpaka ulivyotamatika. Unazungumziaje kiwango cha timu yako na hali ya kuwa tayari imeshuka daraja?
Amna, timu iko vizuri, sema tu ni wachezaji tu kujituma tu kuendelea basi. Timu iko vizuri.
Na wewe kama shabiki unaonaje msimu ujao, kocha aendelee kubaki au aondoshwe?
Mimi naona abaki tu. Abaki.
Kwa unamwamini?
Mimi namwamini.
Wewe kama shabiki wa Dodoma Jiji unajisikiaje kupata ushindi wa bao 1-0?
Tunajisikia vizuri.
Naona mmeshabikia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Mwanzo mpaka mwisho. So hapa tu kila mkoa tupo nao.
Na unajipangaje kwa msimu ujao kama shabiki, utakuja kivingine? Naona leo matarumbeta kibao. Msimu ujao utakuja na matatu au unajipangaje wewe kama shabiki?
Tutakuwa zaidi hapa. Tuwaombe tu mafans wa Dodoma watuamini, waiamini na timu yao pia.
Aya, asante.
Na hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki na makocha mbalimbali na makocha wa timu zote mbili. Na mimi ni winga wako wa kulia Salsha Mwalami kutoka timu Sports Place ndani ya Jamhuri Stadium.